My trust is
You, will you forgive this person?
Je, wewe utamsamehe huyu mtu?
This is a sister you need to forgive.
Naona kuna dada fulani unataka umsamehe.
A sister.
Dada.
Do you know what I'm talking about?
Unajua naongelea kitu gani?
A sister. There is a lady
Kuna huyu dada
you need to forgive.
inabidi umsamehe.
Do you know what I'm talking about?
Unajua naongelea kitu gani?
Somebody, a lady,
Kuna mdada
you have to forgive.
unabidi umsamehe.
You. Now you remember now.
Sasa hivi ushamkumbuka?
The problem with prophecy is that when God speaks, you think he will speak what is in your mind.
Tatizo la unabii ni kwamba unapokuwa Mungu anapokuwa anaongea unakuwa unahisi anaongea na Mungu, ambapo wewe unachokiona kama si tatizo, Mungu anakiona kama ni tatizo.
What you think is a problem, God might not see it as a problem. But then God goes to the roots.
Mungu anaenda kwenye chanzo.
You have to forgive the lady.
Inabidi umsamehe huyu dada.
This is the spirit in the family. That's what I'm saying to you.
Hii ni roho kwenye familia, naona kuna hii roho kwenye familia,
This is the spirit. Spirit of setback.
roho ya kurudishwa nyuma.
You work, you work, you work very hard.
Unafanya kazi kwa nguvu zako zote,
At the end of the day, when it is time to sit and eat, nothing.
alafu
Kiukweli kulingana na shughuli sijaweza kumtafuta kulingana na umbali tuliokuwa nao na shughuli zangu na yeye alipo, ila nilipanga moyoni mwangu nimtafute na nimwambie kabisa kwamba niko vizuri kabisa na wewe, kwa hiyo awe na amani katika maisha yake.
Our brother, if you can bring us back a little bit, what happened until that situation came in your life?
Yes, kaka yetu, tunaomba uturudishe nyuma kidogo kwamba ilikuwaje mpaka mkawa mmekosana na kitu gani alikufanyia ambacho ukawa mzito kumsamehe.
Kiukweli hapa inabidi nitumie tu hekima. Unajua katika maisha unapokaa na mtu alafu ukamwambia kwamba nitafanya kitu fulani, achana na kitu fulani, alafu kile kitu kakifanya na ukiwa naye, alafu mwisho wa siku akadharau kile kitu unachokifanya, akasahau kwamba wewe uliacha kitu chako kwa ajili yake. Mwisho wa siku anakuja anakuacha, miaka inaenda, siku zinaenda, miaka inaenda, siku zinapita, alafu mwisho wa siku anakuignore kabisa, anakuona hufai. Ni kitu ambacho hicho ndio kilichoniumiza, kwamba kuna vitu ambavyo tuliongea na tulipanga kabisa ni vizuri, lakini mwisho wa siku akadharau, akanipuuzia kabisa.
So that means it's like it is not other situation, but it is a relationship situation.
It's not a relationship. Sio.
Is it work related or?
Yeah, it's about, inaweza kama sema kwamba kuhusu ni maisha, yani kwamba nilikuwa na kazi yangu ya kuifanya, lakini akasema kwamba hiyo kitu usiende kuifanya, hebu tukae hapa tutafanya pamoja, then tujaribu tutafanya hiki ili kwamba uweze kufika mahali unapopahitaji.
We have heard our brother. Our brother say it is about work. At work, there was somebody who was saying that they will help him, so they have to focus on this work, something that they are doing there, and then they will do his work later. So he gave his all to that work, thinking that later they'll also consider his work. But later, when that moment comes, it's like they have ignored him. They did not even want to hear anything about him. So from that moment, that thing was very painful to his heart, and he held a grudge towards that person. So today he's telling us after that prayer and that prophecy that came out on Sunday, immediately that situation left him and he began to feel the peace in his heart. Please clap your hands to Jesus. So our brother, since that last Sunday until this moment, how through that prophecy that you have received on Sunday, how did your life change?
Maisha yako yamebadilika vipi toka umepokea unabii Jumapili?
Na kiukweli mimi najisikia furaha kwa sababu unajua katika maisha ukiwa na furaha nadhani kila kitu kinakuwa kipo okay.
Lakini kipindi kile muda wote ukawa unakaa unakuwa na huzuni, unakuwa ukikaa unakuwa unatafakari, lakini now I'm so happy. Yaani maisha yangu naona yako sawa kabisa.
So how will you advise a person who it is their first time to be in the house of God, or they are passing the same challenges or situation as you are passing through? How do you advise that person today?
Au unamshauri vipi mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kufika katika kanisa hili na unatoa ushauri gani kwake?
Kwa kweli Mungu yupo na Mungu yupo na anaona, na nasema kwamba hakuna kitu kizuri katika maisha kama msamaha. Unajua kama prophet aliona kitu kama hicho kwangu, na nilifikia hatua nikashtuka, kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa ni kweli kabisa, nikapata shida. Alipoongea vile nilishtuka. Kiukweli kusamehe ni kitu muhimu katika maisha.
Our brother is telling us that when he heard that prophecy, it's like it shocked him, but from what he is advising us that we should forgive, we should not hold offense, because when we hold offense or we stay with unforgiveness in our hearts, it's like it's blocked our blessings it's blocked the blessings of God to flow in our life. So through his forgiveness, through forgiving that person who was done something wrong to him, he's from now onwards he has gained that joy and a peace of heart. So our brother would like to advise you. We have been delivered through the word of God. Please make the word of God the standard for your life.
Kaka yetu, tunakushukuru kwa unabii wako na tunakushauri uendelee kumwamini Mungu na uendelee kulitumikia neno la Mungu na kuweza kumwamini Mungu katika maisha yako
And make the word of God the standard for your life.
na kufanya neno la Mungu kuwa nguzo katika maisha yako.
Please clap your hands to Jesus.
Asante na tumshukuru Mungu kwa unabii wa kaka yetu.
Hey, I put them on you. Oh yeah,